Bwana Yesu asifiwe, amina. Kwa majina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu nayepatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tunakuletea somo linahusu ndoto, nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia. Ndoto ni lango, ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto, wengi wamedharau ndoto hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kukuokoa wewe na wengine. Ndoto, Mungu anakuonya hata mambo yatakayowapata wengine baadaye, ili Mungu apate kukuokoa wewe na uwaombee na wengine. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto unakunywa pombe, kilevi, pombe, unakunywa pombe, nini maana yake? Tafsiri zake Biblia. Nimeota ndoto, oh, mimi sio mlevi, mimi sinywi pombe, lakini nimeota ndoto na kunywa pombe, nini maana yake? Tafsiri zake Biblia. Mungu anakuonya, anakutahadharisha kwamba adui, kuna roho unaingiziwa wewe mwenyewe kutumika kushambulia afya yako au mwili wako. Kuna roho unaingiziwa wewe mwenyewe kukuondolea ufahamu wa kujua kuwa wewe mwenyewe utatumika kushambulia mwili wako mwenyewe. Unaota ndoto unakunywa pombe kwa mwili wako kuingiziwa sumu na kutumika wewe mwenyewe kushambulia mwili wako mwenyewe, kutumika wewe mwenyewe kushambulia mwili wako mwenyewe kwa kunywa vinywaji vilivyoongezwa sukari. Kwa kunywa vinywaji vilivyoongezwa sukari utatumika mwenyewe kutokuwa na ufahamu wa kuwa na nia ya kiasi, kuwa na kiasi. Unakunywa vinywaji vilivyoongezwa sukari, iwe ni pombe, iwe ni vinywaji, iwe ni soda, vinywaji vyovyote vilivyoongezwa sukari kwa wingi, Mungu anakujulisha na kutahadharisha, uwe makini, uwe mwangalifu. Utaandamwa na roho za magonjwa, lakini adui mkubwa ametumika. Mungu anakwambia utatumika mwenyewe kwa mikono yako mwenyewe kushambulia afya yako au kudhuru mwili wako mwenyewe kwa kunywa hivyo vinywaji vilivyoongezwa sukari. Afya yako kudhoofika ni pamoja na magonjwa ya kujaa maji, magonjwa ya kuvimba, magonjwa ya kuumiza mwili wako mwenyewe. Wewe mwenyewe utatumika kuumiza mwili wako mwenyewe. Unaumiza mwili wako mwenyewe kwa kunywa vinywaji vilivyochanganywa sukari, vilivyoongezwa sukari, kwa kutokuwa na nia, kwa kutokuwa na kiasi. Yaani huna kiasi, unakunywa kwa sababu unaona ni vitamu, unakunywa lakini hujui ile sukari iliyochanganywa mle inakwenda kushambulia mwili wako mwenyewe. Wewe mwenyewe utatumika kushambulia mwili wako mwenyewe. Ukisoma Biblia inasemaje? Ukisoma kitabu cha Mithali, Mithali 23 kuanzia ule mstari wa 29, 23, 29, Biblia inasemaje? Sikiliza, unaota ndoto unakunywa pombe, unakunywa pombe, Mungu anakujulisha utatumika mwenyewe, adui atatumia mwenyewe kudhuru mwili wako, kukudhuru mwili wako. Ni nani wapigao yowe? Mithali 23 kuanzia mstari wa 29 na kuendelea mpaka ule wa 35. Ni nani wapigao yowe? Ni nani wenye huzuni? Adui anatumia, atakutumia wewe mwenyewe kudhuru afya yako, kushambulia mwili wako mwenyewe. Ni nani wapigao yowe? Ni nani wenye huzuni? Ni nani wenye ugomvi? Ni nani walalamikao? Ni nani wenye majeraha bila sababu? Adui anatumia mwili wako, anatumia wewe mwenyewe kuwa silaha ya kushambulia afya yako mwenyewe. Ni nani wenye majeraha bila sababu? Ni nani wenye macho mekundu? Ni wale ambao hawabanduki penye divai, penye kilevi. Ni wale ambao macho yao hawachoki, wale ambao hukaa chonjo kuonja divai iliyokolezwa. Usitamani divai, Biblia inasema usitamani divai, hicho kilevi, hata kwa wekundu wake, hata kama inametameta katika glasi na kushuka taratibu unapoinywa, mwishowe huuma kama nyoka. Utatumika mwenyewe kushambulia afya yako mwenyewe, afya yako mwenyewe, na kushuka taratibu unapoinywa, mwishowe huuma kama nyoka, uchoma kama nyoka mwenye sumu. Unaingiziwa roho ya kujishambulia, kuingiza sumu kwenye mwili wako kwa kunywa hivyo vinywaji vilivyoongezwa sukari. Macho yako yataona mauzauza, moyo wako utatoa mambo yaliyopotoka. Utakuwa kama mtu alalaye katikati ya bahari, katikati ya bahari, kama mtu alalaye juu ya mlingoti wa meli. Utasema walinichapa. Unadhuru afya yako mwenyewe. Utasema walinichapa lakini sikuumia, walinipiga lakini sina habari. Nitamka lini? Ngoja nitafute kinywaji kingine. Mungu anakuonya, unaingiziwa roho ya kudhuru au kushambulia afya yako mwenyewe. Unaomba rehema, omba toba Ili Mungu akunusuru juu ya kunywa vinywaji vilivyoongezwa sukari pasi na nia ya kiasi. Kuwa na kiasi, unaongeza unaongeza kwa sababu unaona vitamu. Umeota ndoto, oh, mimi ni mtu wa Mungu, mimi sijawahi kunywa pombe, lakini mbona naota ndoto na kunywa pombe? Mungu anakujulisha kwamba adui sasa atakutumia wewe mwenyewe kudhuru au kushambulia afya yako mwenyewe kwa kukunyweshwa vinywaji vilivyoongezwa sukari, vilivyo na sumu. Pia ukiota ndoto unakunywa ngano, kinywaji kilichotengenezwa kwa ngano kisicho na kilevi. Sikiliza, unaota ndoto kisicho na kilevi, Mungu anakujulisha pia unaongezewa roho ya kuwa na hekima. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema kwamba Yosefu akaota ndoto, yupo shambani anafunga miganda ya ngano, ngano hizo ngano zikamuinamia, ngano zikamuinamia. Unaingiziwa roho ya hekima, kinywaji kisicho na kilevi, kinywaji kisicho na kilevi kilichotengenezwa kwa ngano, utaingiziwa roho ya hekima. Katafute kitabu cha Mwanzo ukasome juu ya habari za Yosefu na ndugu zake. Yosefu aliingiziwa roho ya hekima ya kutambua mafumbo na maono na ndoto. Asante kwa kunisikiliza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akujalia, usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele subscribe, ili yale Mungu anakujulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Mungu anasema na wewe juu ya adui kutumia wewe mwenyewe kushambulia, kudhuru afya yako mwenyewe. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akujalia uwe na wakati mwema. Amen.